Rafiki sana wewe.
Kwa nini tena Makijacho?
Unavyokujaga nyumbani kwangu unaanza, oh, mimi siwezi kulala bila kukuona wewe. Wala siwezi kula chakula kikapita kwenye kolomeo mpaka nikuone wewe. Haya, una siku ngapi hujaja nyumbani kwangu?
Makijacho, mambo mengi, lakini unaona nilikuwa natengeneza baskeli. Hapa nataka jioni nikupatie malimao nikuletee.
Huo ni unafiki, hauna lolote. Hapo ulikuwa una taratibu kuja kwangu. Naomba uniletee malimao ukitaka tusigombane.
Makijacho, mimi na wewe tugombane. Baadaye nakuletea. Unaona chuma imepona hii. Baadaye naenda nakupatia malimao nakuletea nyumbani. Kuna shida gani Makijacho?
Yaani unajua mimi malimao nyumbani yameisha. Yaani natapatapa roho yangu muda wote napepea pepe pepe pepe. Kuwaza limao afu uje. Limao unaniletea uniletee.
Hii baiskeli imepona hapa, naenda nakupatia malimao.
Naomba baadaye uniletee malimao. Nataka malimao jamani.
Nakuletea. Nakuletea Makijacho. Wewe ni wewe usijali.
Oh. Tusitafutane ubaya. Koma na usimshike kwanza mtoto wangu.
Makijacho. Jamani. Haya takuletea, nimerekebisha baiskeli jioni nakuletea. Makijacho, bye.
Jichanganye usilete. Utanikuta hapo mlangoni.
Makijacho nakuletea bana. Mbona hivyo?
Fanya haraka.
Jamani.
Wifi, unaonaje nikakusaidia moja ikakupelekea chooni?
Koma wewe, umpelekee maji nani? Kwani mimi sina mikono? Nimekuomba msaada? Mbona una shobo hivi?
Mambo.
Hizo salamu ndo waga sina muda nazo.
Makijacho, na shida yako ndio hiyo, huna dogo. Bana, mimi sina mambo mengi na leo sitaki ugomvi. Nimekuletea mzigo wako hapa. Umeona vitu hivi?
Ule wako ungejichanganya sasa. Usilete. Yaani nilikuwa nahamia kwako.
Aisee ni kazi. Haya, mimi naondoka zangu bwana. Acha niende, kuna sehemu niko na wahi. Kwa hiyo mimi nikuache. Bye.
Hebu subiri kwanza. Yaani hapa unavyoniona patoka asubuhi nimekaa hapa. Kunyanyua tu ya maji kwenda bafuni kuoga naona shughuli. Yaani naona kazi nzito. Kwa hiyo baba umekuja wakati mwafaka. Nibebea maji unipelekee bafuni.
Makijacho na wewe mambo mengi. Haya, twende.
Oh, mama wewe. Blush.
Makijacho na wengi si kwa nini? Twende Makijacho. Makijacho, wako na faidi. Wako na faidi sana. Watu wana faidi jamani. Makijacho. Jamaa wako bwana ananiambia nini? Faidi.
Kwanza. Mimi siogi.
Mwogi tena?
Sijisikii kuoga.
Sasa wewe umesema unakuja kuoga, unafika unachungulia bafuni unasema uoge.
Bwana, mimi sijisikii kuoga, nalazimisha.
Haya, nafanya kama unavyotaka. Twende. Twende.
Mimi najisikia baridi au japokuwa jua kali. Sasa sielewi.
Hey, kama ulivyo ndio kuoga hivi bwana kazi.
Haya, ushanani hapa uondoke.
Yaani makijacho bana. Mara nataka kuoga mara na mume wako ana kazi.
We bwana wewe unanipangia jinsi ya kuishi?
Haya.
Eh?
Ah.
Mume wangu, kama sijisikii kuoga si mimi. Alafu mwisho leo. Yasiwe mazoea, sijui kwa kuwa nimeona nimekuchekea leo, basi ndio mazoea kuja hapa kama kwako. Komba kabisa.
Sasa makijacho yanatoka wapi tena? Kwa hiyo mimi kosa langu kukuletea malimao yako haya.
Mtoto bwana. Nenda kuna nichafua mimi. Sina udugu na sina ukoo na wewe.
Makijacho mimi nitakuja jioni, nitakuja asubuhi, nitakuja mchana.
Njoo nikukate hayo masikio kama mbawala.
Nimeenda.
Hivi wifi. Hayo unawafanya unaona uko sahihi? Kwa mfano angekuwa ni kaka anapelekewa na maji ya kuoga na mwanamke mwenzio ungejisikiaje?
Unasemaje wewe nguruwe?
Kwa mfano angekuwa ni kaka anapelekewa maji ya kuoga na mwanamke mwenzio ungejisikiaje?
Alafu nakwambia koma. Koma kuingilia maisha yangu. Mambo ya mimi na mume wangu hayakuhusu. Yaani unaongea kama vile sijui umedownloadiwa. Au umeshamtafutia mume wangu huko mchumba kijijini huko. Nipelekee maji nisipelekee maji hayakuhusu. Wewe hapo umeletwa hapa kukaa wewe, angalia kilichokuleta. Panya wewe, usinisumbue mimi yangu ndani. Toka bwana, nipisha najisikia kichefuchefu. Jamani, nenda tutapika mie.
Sawa.
Jitumikia jamani, nanuka ina shombo, yaani kambale ikalale. Ah! Na ndio maana nilisema hapa kwangu uondoke. Lakini kaka yako sasa mwenye bichwa kama nani boga la kiangazi, alitaki hata kuelewa yani. Jamani mimi nitakonda mwaka huu jamani. Mungu mimi nihurumie mimi jamani. Mama, ungekuwa karibu ungekuja kuona haya mateso ninayoyapitia mimi jamani. Ah! Kichefuchefu muda wote yani. Hamna jamani. Takonda mimi mwaka huu jamani, nakufa mimi. Tena wewe pakalaba wewe. Yaani mmeshindwa kutongozana huko wenyewe, unaingilia mambo yangu nyumbani. Yanakuhusu nini? Kama mlikuwa mnatongozana huko kwenye majani ndio anakuja kunikejeli mimi hapa. Naomba ukome, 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 ukome. Mshenzi mkubwa wewe. Hivi ya kwako mkushinda nataka uyajue ya kwangu. Utayaweza wewe? Pumbafu wewe. Tena bahati yako. Bahati yako nakwambia hapa nina tumbo hapa. Ningekupiga ngumi, ningekurukia vichwa hapa. Au nijue? Kawaulize nyumbani huko. Naenda kamuulize Minandalu kitu nilichomfanya. Pumbafu wewe. Unaingilia mambo yangu ya kwangu na yahusu yanakuhusu. Nyau mweusi wewe. Tena kimbulu. Chokonoana kuchokonoana muda wote. Karibiana siku tu. Ehe, bora na wewe nimekuona nganya wewe. Kutibuana tibuana tu kila.
Wewe tena. Niko kule nasikia huyu vipi, kuna shida gani? Jamani.
Kwa hiyo ulikosa sela za kwenda kutongozea huko mtaani, ukaona uende na mambo yangu.
Aya. Mimi
Wewe mwenye ndevu za kuhesabu kama nani fagio la chelewa tena la chooni lililoisha. Naomba unikome. Unapokwenda kutongoza hawala zako huko, hebu ongea mambo yako. Unaongea mambo yangu ya nini? Usu nini mimi jamani? Mbona wana mwenzio ana swaga nzuri mpaka mwanamke anamuelewa eh? Wewe unashindwa nini? Hadi uende kumwaga sela zangu huko.
Ukisema sina swaga unakosea. Umeona? Wewe kijiji kizima hicho walikuwa wanakugwaya hiki. Mwanaume akienda anajiuliza na kwanza anzaje. Umeona? Lakini mimi ndo ya maji tu. Shobo shobo zako na ndo ya maji, swaga zangu ndo ya maji. Ndo ya maji. Kutatu ya maji, oh jamani, mume wangu. Jamani vonye huyu mwenzako, wewe unaonekana mkarimu. Kumbe uko una lolote, yani uko unanitakataka toka zamani, kuniambia uko unashindwa.
Koma wewe akutake nani wewe na hizo ndevu kama nani chelewa la chooni. Hey.
Sasa mtu wangu Bahati, mimi sienda kusema mambo yako. Ninaenda kusema mambo yangu. Sio kwa sababu mimi na wewe si mke na mume, yani ubavu wa kushoto. Kwa hiyo wakati naongea mambo yangu, umeona nikajikuta unaingia ingia yani. Yaani kile kuna ubaya gani? Kwani katika kuzungumza kitu kibaya? Kutushauri sisi tuishi kwa amani, hilo ni tatizo jamani.
Kwa hiyo ndo maushauri anakuja kunishauri mimi. Mbona ya kwake anamshinda? Si msimbe yule. Angekuwa anaweza sasa angekuwa ameolewa. Yaani mbona analeta kunishauri msimbe? Una akili wewe? Ndio maana nakwambia ni hawala yako. Sitaki unifuatilie. Tena koma kabisa baba. We mwanaume gani wewe unakuwa na kifua chepesi hivyo kama nani mwanamke? Mwanaume mimi najua mwenye kifua chake anabeba majambo mazito. Yale yale. Yaani mtu mwingine ukiyasikia mwenyewe unasema, "Ja, ningekuwa mimi nishapasuka saizi." Sasa wewe mwanaume wewe umepewa kifua cha mwanamke cha kubeba manyonyo tu, kate tele.
Aya.
Yaani kifua chako kimebeba manyonyo tu, kinastahili kubeba manyonyo. Ila sio mambo mazito ya kwenye mji wako. Huwezi kutoa mambo ya ndani unapeleka nje.
Hivi unajua unanitusi wewe? Wewe mambo ya ndani unayajua wewe? Wewe mambo ya ndani unaweza kuyatoa nje wewe? Hivi mbona una nani wewe jamani? Yaani utakuwa mtu akele tu hii itakusaidia nini?
Sasa sikia hivi. Fanya mambo yako. Nisisikie mimi unanitaja huko mtaani. Ukienda kutafuta mademu huko, jua cha kuambia. So mambo yangu ndio kuambia hawala zako huko vichochoroni mapolini huko, mnatafutana huko nani mapolini kwenye majani huko, ndio mnaanza kuambizana habari zangu. Koma kabisa ndugu yangu. Koma. Niache kama nilivyo.
Na wale wanaokuja hapa mawala zako wale.
Tajua mwenyewe.
Atoke tu kweli. Twende 50-50. Umeona? Na wale wanaokuja mawala zako.
Hawala yangu ndio unataka nini?
Basi sawa. Yameisha hayo. Twende tukale.
Hata shida ya kula kwanza.
Hivi unajua toka asubuhi jana wewe?
Sina shida ya kula huo ugali. Ugali mwenyewe kapika wewe mwenye sura kama papai lililokosa rutuba, mimi nikaenda kula. Kaniletea udongo wangu nile. Mmeshanichefua toka asubuhi. Hivi jamani, hii nyumba mnatafuta nini?
Hivi wanawake wote wajawazito ndio wako kama wewe au wewe tu umeamua tu kufomfom mambo yako, kutukomesha humu ndani ya nyumba, kutulipizia visasi?
Nishakwambia Usinifuatilie basi.
Basi ameisha.
Hebu toka hapa. Niletee udongo mimi. Unazidi kunichokonoa tu. Niue basi, niue mimi nife. Mimba, mimba, mimba yako yangu.
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Sasa karibu.
Wewe. Nafikiri unanijua. Na kama mimi unanijua basi na mke wangu pia utakuwa unamjua, si ndivyo?
Nakufahamu ndio.
Sasa hapa nakuja kwa swala hili moja.